Ya kuapishwa kwa IGP Simon Nyakoro Sirro imehudhuriwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Gerson John Mdemu, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu wa wizara na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya IGP Simon Nyakoro Sirro kuapishwa kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini, Mheshimiwa Rais Magufuli alimvua cheo cha zamani cha kamishna wa polisi na kumvalisha cheo kipya cha Inspekta Jenerali wa Polisi pamoja na kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na katibu wa utumishi wa umma kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Bwana John Marco Kaole.
Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mungu, Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Inspekta Jenerali wa Polisi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
IGP Simon Nyakoro Sirro amechukua nafasi ya Ernest Mangu ambaye atapangiwa kazi nyingine.
Kipaumbele kikubwa ni uhalifu. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa ili Watanzania waweze kuishi kwa amani. Lakini uhalifu utapungua tukipata ushirikiano mzuri na jamii, kwa sababu hao wahalifu wanaishi kwenye jamii. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania, ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu, ni vizuri sana wakatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Naamini kabisa tutaweza, kwa sababu hao wahalifu ni wachache na sisi ni wengi. Kwa hiyo umoja wetu ule ni lazima tutashinda. Lakini niwape tu onyo wahalifu kwamba siku zote uhalifu haulipi. Ung'ang'ania uhalifu, mwisho wa siku utaacha familia yako. Ni afadhali ufanye kazi ya halali, itakusaidia kuweza kulea familia yako, lakini ukijiingiza kwenye mambo ya uhalifu ya ujanja ujanja, haitakusaidia kitu, mwisho wa siku utaacha familia yako. Kwa hiyo kimsingi ninachozungumzia ushirikiano. Huwezi kupunguza uhalifu au kupambana na uhalifu kama hakuna nidhamu, kama kutakuwa kuna swala la rushwa. Kwa hiyo swala la nidhamu ni lazima tulizingatie sana, kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi yake kwa mujibu wa weledi wake, kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo. Akienda tofauti, ina maana mwisho wa siku anakuwa ndiye mvunja sheria. Sisi ni law enforcers, tunasimamia sheria. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kwanza kutii sheria na kufuata sheria katika kazi zetu.
IGP mpya wa Tanzania, mtazamaji wa Afrika Mashariki, ni moja kati ya habari ambazo leo imekuwa ni habari kuu, lakini tokea jana imekuwa ndo habari, lakini leo ameapishwa rasmi na ni mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini Tanzania, Kamishna Simon Sirro. Inatupa fursa sasa hivi ya kuelekea katika mjadala wetu wa siku hii ya leo. Siku ya Jumatatu huwa tunatizama masuala yanayohusu jamii zaidi, tunagusa moja kwa moja jamii, na leo tunatizama ulaji kwa wakati unavyosaidia mmeng'enyo wa chakula mwilini mwako na kukupa faida zaidi za kimwili zaidi. Tunajua watu tuko busy sana kutafuta maisha, na hata watoto saa nyingine mtu unakuwa busy kufanya shughuli fulani, humlishi mtoto kwa wakati. Kwa hiyo nini athari yake na nini faida ya kula kwa wakati? Tumekuletea humu mgeni wetu ni afisa muuguzi kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Yeye mwenyewe yuko hapa na moja kwa moja akiwahudumia Watanzania walio wengi. Kwa hiyo atatufafanulia zaidi kuhusiana na masuala haya. Lakini hii yote tumeileta kutokana na leo ni siku ya kimataifa ya umeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo tukaona tuweze kuwa na mjadala walau ndani ya Hotmix. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Na sikukutambulisha jina. Lakini anaitwa Kasim.
Yeah.
Yes, karibu sana.
Asante dada Belinda. Nafikiri kama ulivyosema awali kwamba leo ni siku ya lishe duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza baadhi ya vitu muhimu kuhusiana na lishe. Lishe kwa ujumla ni pana. Kwa hiyo nafikiri kwa huu muda ambao tuko nao hapa, sidhani kama tunaweza tukaongelea yale yote, lakini tutaenda kuzungumza vile vitu vichache vya muhimu kuhusiana na lishe. Kwanza kabisa, kwa kuanza, lishe kwa lugha za kigeni wanaita nutrition. Maana yake kuna, au wanaweza kusema kunourish. Nutrition means nourishment or sustaining life. Kwa maana ya kwamba mtu atakavyopata lishe bora ndivyo atakavyoweza kuendesha maisha yake na shughuli zake za maisha kwa ujumla.
Lakini pia tunaposema lishe sasa, kuna kitu kinaitwa balanced diet. Hii balanced diet ni unaweza kusema ni mlo kamili. Sasa huu mlo kamili kuna vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa ili mtu aweze kusema amekula chakula kiafya zaidi au chakula ambacho kinaweza kikamsaidia katika kujenga na kuimarisha mwili wake, ni lazima apate hiyo balanced diet. Balanced diet sasa inakuwa na vitu vifuatavyo. Kwamba kunakuwa na aina mbalimbali za vyakula katika ile menu yako sasa, ile sahani yako.
Mezani, yani ukiandaa mezani pale.
Yeah. Ukiandaa sahani yako mezani inapaswa kuwa na vyakula vya aina mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza lazima kuwe na sehemu 15% hadi 30% ya kile chakula chako wanashauri kiwe na protini. Sasa protini ni vyakula vya aina gani? Protini hiyo ni vyakula kwa mfano nyama, samaki, Ndio, kuna kama hizi mayai, maziwa, lakini pia kuna ndege.
Mayai, maziwa, yes. Mbegu mbegu,
Hata ndege kama unaweza ukapata hao ambao wanakula ndege, sijui wale kware, sijui wana hata kuku tunawaweka kwenye jamii ya ndege ya na bata kwa ujumla wake.
ndege,
Lakini pia kuna maziwa ya mama ambayo sasa haya ni mazuri kwa mtoto sasa ya.
mtoto,
Ndio maana mama mjamzito tunamuencourage aweze kumnyonyesha nani mtoto wake
mama aliyejifungua.
ya kwa mama aliyejifungua.
Okay.
Lakini pia tukiachana na hilo kundi la protini, kuna kundi jingine ambalo tunaliita carbohydrate. Sasa hivi vyakula vyenye carbohydrate ndo vile vyakula tunaweza tukasema ni wanga, vyakula vilivyo na wanga. Kwa mfano tukija kwenye swala la mahindi, maharage, nafaka nafaka zote kwa ujumla, mihogo, sijui viazi, vyote hivi vina carbohydrate.
Nafaka nafaka
Sasa hii unatakiwa mtu upate kuanzia 50% mpaka 70% ya chakula chako, yaani kile chakula ulicho kwenye mlo.
kwa siku kwenye mlo ulichoweka mezani.
Ya, sasa hizi asilimia wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu kuweza kusema kwamba hii ni 50% au 70.
Kuna watu wanaweka ugali mkubwa pale, asilimia unaikadiria vipi
Hiyo ya kwa kirahisi kabisa tunaweza tukasema kwamba kwa mfano kama ni ugali, mtu unaweza ukapata ngumi, yani ugali saizi ya ngumi yako ya
ngumi yako? Basi sisi tunaingia kwenye hiyo ngumi yako hata mara 20.
hiyo kiafya nafikiri sio sawa.
Haiko vizuri.
Ya, sio sawa. Kwa hiyo tukiachana na hilo swala la carbohydrate, kuna swala la fat au tunaweza tukasema mafuta. Sasa hapa kidogo huwa ina changamoto
Menu kama hiyo hapo hapo. Hapo hapo ngumi ngapi kwenye hiyo sahani?
ya hapo kwenye hiyo sahani, kwa vile wametawanya inawezekana ikaonekana ni mkubwa, lakini nafikiri sasa na inategemea anayekula ni nani sasa, kwa sababu saizi ya ngumi yangu na ya kwako nafikiri ni tofauti, na ya mtoto pia ni tofauti.
Huo wali. Aha. Hii ni kwa sababu inauzwa. Aha. Ni tofauti. Hiyo ya kila mtoto ni kingi.
Akila mtoto ni kingi,
Lakini ya kila baba ni kidogo.
akila baba nafikiri inaweza ikawa size pia.
Size, lakini huku watu tunahesabu nafasi ya tumbo jinsi na ibane ibane.
Sasa unajua shida inapokuja ni kwamba ni idadi ya milo ambayo sisi tumekuwa tukijiwekea.
Basi hebu tuendelee kule tusipotee katika mtiririko. Protini tuko carbohydrate sasa hivi, fat, mafuta.
Ya. Asante Dada Belinda. Kwenye mafuta sasa, hapa ndipo watu wengi huwa wanakosea na kupelekea kupata matatizo mengi ya kiafya. Kwa mfano matatizo ya moyo, matatizo ya sukari, matatizo ya kansa, matatizo ya uongezeko wa usukumaji wa damu, hypertension, matatizo ya uzito kama ulivyosema.
Uzito.
Kwa hiyo kwenye mafuta kuna aina mbili za mafuta, lakini nitaenda kuizungumzia moja ambayo ndo tunahitaji sana kiafya uipate kwa wingi, mafuta yanayotokana na mimea.
Okay.
Ya, kwa mfano hizi alizeti, sijui karanga, mafuta yote yanayopatikana kwa mimea basi yale ni mazuri sana katika mwili wa binadamu kwa sababu hayana
Karanga, lehemu.
ambayo ina uwezo wa kusababisha magonjwa hayo ya moyo na nini.
vitu kama ambavyo nimesema hapo nyuma.
Okay.
Lakini kuna mafuta ambayo yanatokana na wanyama kama kwenye mafuta ya kuku, sijui ng'ombe, mbuzi, wote hao wana mafuta.
Ng'ombe, mbuzi.
Lakini
Mafuta hayo kwetu sio rafiki, lakini hayo mafuta si yapo.
ya mafuta yapo, na nafikiri pia tunapenda, wengine wanapenda kutumia, kuna mwingine anapenda nyama zenye mafuta. Kwa hiyo sasa kidogo ile nafikiri ni shida, itamletea shida kwa baadaye, na kama ikiwa ni tabia endelevu.
Na aina nyingine kwenye tukamilishe mlo wetu wa balanced diet, kuna protini, carbohydrate na pia mafuta sasa hivi au ni fat.
Yeah. Sasa tunakuja katika kipengele kingine ambacho nacho ni cha muhimu japo huwa kinasahaulika, ni maji.
Okay.
Yeah, maji katika unavyosema mlo kamili, basi lazima maji yawepo, na inatakiwa unywe at least kwa siku zisipungue lita 3.
Okay.
Yeah.
Unakunywaje sasa?
Hiyo ni kujiwekea tu mazoea. Tena kwa mji kama huu wa Dar es Salaam kuna joto, kwa hiyo ni muhimu sana kupata maji ya kutosha.
Kuna joto.
Hii itakusaidia kupunguza matatizo ya figo na vitu vingine ambavyo vinahusiana na maji, kwa sababu maji yana umuhimu kwenye mmeng'enyo wa chakula kwa ujumla wake, na pia katika wewe kukusaidia kuweza kupata ngozi nzuri.
Yeah.
Yeah.
Kuna kipindi hapa ilizuka maji, mtu anakunywa maji anakuwa mweupe, kumbe anasaidia ukweli
Ni kweli maji yanasaidia kwa sababu kwanza yatasababisha
mng'aro wa ngozi.
yani mng'aro wa ngozi utakuja vipi? Ni kwamba hivi vinyweleo vyako vitakuwa vipo open, sawa, vinafunguka vizuri na vina uwezo wa kutoa uchafu vizuri na kuingiza vizuri, tofauti na kwamba ukiwa unapata maji kidogo, yale yataenda kwenye sehemu za muhimu katika mwili wako na zitasahau kazi nyingine kama hizi.
Yaani vinafunguka vyenyewe hewa. Labda kama kuna kitu kingine ambacho protini, carbohydrate, fat, maji, kuna kitu gani kingine ambacho tukiweke mezani ambacho kitatusaidia sana kukamilisha balanced diet?
Yeah, nafikiri kitu kingine hapo labda kilichobakia ni mboga mboga sasa.
Vitamin,
Ya, mboga mboga, kwenye mboga mboga tutapata vitamin pamoja na madini au tunasema minerals.
minerals,
Ya, kuna madini mengi, kuna calcium, kuna iron, kuna sodium, kuna iodine, kuna zinc.
potassium na vinginevyo.
Ya, hayo yote tutayapata kwenye mboga mboga, lakini pia pamoja na matunda.
Okay. Na pia kwenye mboga mboga tunapata roughage, sio?
Yeah.
Tu roughage tunaweza tukasema ni nyuzi nyuzi.
Yeah.
Faida ya nyuzi nyuzi ni kutusaidia katika digestion, sio?
Faida ya nyuzi nyuzi ni kama ulivyosema dada Belinda.
Yes, na mtazamaji ilikuwa tu na jazia na mimi nimo jamani, nimesoma nutrition, msione hapa natangaza.
Yeah.
Miaka 4 nimesoma nutrition, kwa hiyo najua jua. Kwa hiyo umo umo kwa afisa na mimi nimo. Na hii yote ni katika mjadala ndani ya Hot Mix, tukikuelekeza zaidi. Tunaenda mapumziko, tukirudi nambari yetu ya simu itakuwa kwenye runinga na wewe uweze kushare na sisi hapo nyumbani ulaji ukoje, na kama mazingira huwezi kula milo mitatu, basi ule ule mlo mmoja unaopata uwe katika staili gani ili ngozi ing'ae na vitu kama hivyo. Tunaenda mapumziko, tukirudi bado tuko na wewe, usiondoke. Asante sana mtazamaji, ni Jumatatu tulivu kabisa, Hot Mix mjadala. Naitwa Belinda Semtandi, karibu sana kama unajiunga na sisi. Tunazungumzia ulaji wa wakati kwa wakati unavyosaidia mmeng'enyo vizuri wa chakula na kuwa na ngozi nzuri, afya njema na hautetereki kila wakati magonjwa. Hii yote leo ikiwa ni siku ya mmeng'enyo wa chakula duniani. Kila kuna siku hizi zote tukihimizana kwamba tukumbuke umuhimu wa vyakula. Niko na mgeni wangu afisa muuguzi Hospitali ya Taifa Muhimbili, Kasim Simfukwe. Yeye yuko humu ameeleza mengi, na ikiwemo kama ulikuwa hujatupatapata ni kwamba unatakiwa kwa siku kwenye mlo wako 15% protein na 50% mpaka 70% basi carbohydrate au tunaweza tukasema wanga na fati pia. Ule unywe maji maji at least lita 3 kwa siku. Fibers zinatokana katika mboga mboga za majani, hizo nazo ule kwa wingi. Na pia maji yanaimarisha ngozi zetu, yanakuwa yana mng'aro, yanaletesha mng'aro mzuri. Hivyo ni vitu ambavyo kama unajiunga na sisi umevikosa kidogo, lakini nimevirudia. Na tunarudi kwake leo, ikiwa ndio hiyo balance diet tunaizungumzia.
Yeah.
Kulisha mtoto kuna kazi. Tunaona mtoto anaweza akilia tu, mgaie maziwa yake yamebakia kwenye chupa anapewa.
Mtoto wanapenda kulialia, yani akitaka chochote analia. Kwa hiyo mara mpatie juisi yake. Sasa mtoto anatakiwa alaje kwa siku?
Okay. Sawa, asante. Kwanza nafikiri tunavyozungumzia mtoto kuna makundi tofauti tofauti. Kuna chini ya mwaka mmoja, sawa, kuna zaidi ya mwaka mmoja na kuna kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Kwa hiyo tunavyosema mtoto alaje, lazima tuzingatie yupo katika umri gani.
Umri gani?
Kwa mtoto aliyo chini ya miezi 6, huyu anatakiwa apate maziwa ya mama peke yake tu,
Na muda wowote.
na muda wowote atakapotaka apewe maziwa yake anyonye kwa maana hiyo. Lakini pia tunaweza tukasema labda kila baada ya lisaa moja na nusu mpaka masaa 3, basi mama anatakiwa amnyonyeshe mtoto wake na sio kwa dakika zisizopungua 10.
Mtoto. Kwa hiyo amekaa naye kifuani mtoto kwa dakika 10 ananyonya.
Yeah.
So ile dakika 2.
Ameacha, hapana.
Okay.
Yeah, huyo ni kwa mtoto kuanzia mwezi mmoja au kuanzia alipozaliwa mpaka kufikisha miezi 6.
Miezi 6.
Sasa baada ya hapo sasa mtoto yule anaanzishiwa vyakula taratibu taratibu, vyakula vilaini ili visiende kusababisha shida katika umeng'enyaji.
Umeng'enyaji wa chakula.
Yeah. Kwa hivyo sasa huyu atakuwa anapata uji, lakini uji huo unatakiwa uzingatie sasa yale ambayo nilikuwa nimesema awali kwamba protini zipatikane kidogo katika huo uji, lakini pia na wanga ziwe kidogo.
Protein.
Sasa protini utazipata labda ni maziwa, ikiwezekana wengine huwa wanasaga sijui ni nyama, wanawapatia watoto wanaweka kwenye mtori na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa mtoto huyo sasa ambaye ameshaanza kupata vyakula, basi anatakiwa apate hivyo. Lakini pia mtoto anaweza akapata juisi, ila juisi hiyo kwa masharti ya kwamba isiwe imewekewa sukari.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna mtazamaji wetu, lakini wakati unaelezea masuala ya juisi isiwekwe sukari, tuna mtazamaji wetu kutokea Dodoma. Karibu sana.
Halo, asante. Kutoka Dodoma unaongea na fundi Shomari, mzee wa pamba nyepesi, napatikana Dodoma. Mimi swali langu moja kwa moja kwa mtaalamu, nasema walishe hapo kidogo kidogo.
Okay, karibu.
Sisi Watanzania tuna matatizo kidogo, hatuweki lishe zetu mara moja mezani. Unaweza asubuhi tukanywa chai na kongolo, ikafika mchana ukapiga ugali na nyama au na samaki, ikafika jioni ukaenda baa ukachoma mshikaki pamoja na chips ukala ukalala. Je, hii inaweza ikaleta ni diet nzuri au tunakosea pia diet ya namna hiyo? Mimi ndio swali langu ndio hilo, bwana mkuu.
Hapo umesikia moja kwa moja.
Yeah, nimemsikia. Asante sana.
Chai na kongoro.
Asante sana ndugu mtazamaji. Lakini nafikiri hiyo sio sawa kwa namna ambavyo amesema, hatutakiwi tule hivyo. Sisi tunatakiwa tupate kidogo kidogo kwa wakati mmoja. Sawa? Yeah.
Kongoro, ndizi, yani hapo ndo nataka mchanganyiko uweje?
Kwa asubuhi. Lakini pia nataka niseme kitu kimoja dada Belinda ambacho nilisahau kukisema awali.
Nikusema yes.
Huu mlo kamili wakati mwingine pia huwa unaathiriwa na tamaduni.
Okay.
Yeah, lakini pia licha ya tamaduni na pia uchumi au kwa maana ya kipato huwa unaweza ukaathiri. Kwa mfano hatuwezi tukasema kwamba mama asubuhi lazima upate labda maziwa na upate na chapati, sio lazima. Asubuhi anaweza akapata kama ni chai yake yenye sukari kidogo kiasi, labda na andazi lake moja, akibarikiwa pale nje ana embe lake sijui ana chungwa, basi anaweza akapata. Huo tayari tunaweza tukauweka ni mlo kamili kwa muda huo, kwa vile ni kifungua kinywa. Lakini baada ya muda kwenye chakula cha mchana, basi tunategemea at least kuwe na mboga za majani basi za 200 pale kwa mama apate. Kama ni vinyama basi hata finyango mbili zinatosha, ugali wake kidogo, akapata na tunda lake pembeni, basi nafikiri unakuwa yeah.
Kuna mtu wa Dodoma yuko nyuma ya kamera huko anasisitiza kongoro ile pilipili ndimu inakuwaje asubuhi? Kwa hiyo kaona anatabasamu hapa. Kuna mitupio huko nyuma. Sasa kwake yeye ni kwamba hicho anachokula sicho. Labda kongoro lingeendana na kama ana kipande cha muhogo Na mboga za majani kidogo kwa asubuhi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ingekuwa afadhali afu anakunywa na maji. Inakuwa kidogo amekaribia fati ameipata na vitu kama hivyo. Yeah.
Protini ameipata.
Tutakuwa tumemjibu, hali sio hiyo. Ulikuwa unaendeleza kwa mtoto kwa haraka haraka, alafu tuje kwa mtu mzima, tuna dakika moja.
Okay, asante sana. Kwa hivyo mtoto kama tulivyosema hapo, baada ya miezi 6 hiyo tutakuja sasa kwenye mtoto kuanzia mwaka mmoja mpaka mpaka tuseme miaka 5.
Na 17.
Sawa?
Oh, okay. Kwa haraka haraka muda wetu wa dakika moja uje na watu wazima.
Yeah. Kwa haraka. Asante. Huyu mtoto anatakiwa ale milo isiyopungua 3.
Okay.
Sawa? Na kwa kawaida tunamshauri sana kama akiweza apate milo 5 hadi 6. Sasa hii milo 5 hadi milo 5 hadi 6 inakuwaje?
Kwa siku.
Ile milo 3 kwamba hiyo asubuhi anaweza kapata, kutokana na utamaduni wetu, anaweza kapata chai yake kama kawaida, au kama ni uji wake ambao una mchanganyiko wa kila kitu kimejitosheleza pale.
Kila kitu kimejitosheleza.
Na mchana pia akapata kama ni ugali wake kidogo, nini mboga mboga na maji, si ndio?
Na mboga mboga na maji na kila kitu. Okay.
Lakini pale katikati sasa kutoka ile asubuhi mpaka saa 6 hiyo au saa 7 mchana apate chochote, anaweza akapata kama ni karanga zilizosagwa.
Kwa sekunde 2, muda wetu sio rafiki.
Yeah.
Watu wazima tule milo mingapi kwa siku?
Watu wazima tunatakiwa tusile milo isiyopungua 3 kwa siku
Kwa hiyo ni iwe mitatu, asubuhi, mchana na jioni.
na jioni.
Hapa katikati tupige.
Hapo katikati unaweza ukapata chochote, lakini isiwe ndo nyama choma sasa.
Okay.
Unasema unapata chochote hiyo na.
Mimi nikushukuru sana. Najua muda wetu sio rafiki na nimeona umeisha haraka sana, labda kwa vile uko unaendeleza vizuri zaidi. Mimi nikushukuru sana Kasim Simfukwe kwa kufika. Wasalimie sana Muhimbili. Tunajua bado tuko nao Muhimbili, tutafanya nanyi kazi tena na kwa muda hasa. Hotmix habari na mijadala. Na mtazamaji pia asante kuchagua Hotmix kuanzia saa 1 mpaka sasa hivi, lakini kikubwa kabisa asante kwako kuchagua EATV kuwa kituo bora cha matangazo kwako. Naendelea baada ya Hotmix kuna vipindi vingine ambavyo ni vizuri. Endelea pia kutembelea tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu eatv.tv. Kwa niaba ya wote naitwa Belinda Semtani.
Hotmix.